Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 13 msimu wa pili simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 12, tulishia pale ambapo mtaalamu Fidelis kitengo cha ufundi mkuu wa idara ndani ya SNSA alikuwa amewekwa kitimoto na mtaalamu Matayo Murumbi pamoja na Ruby, na akaelezewa jinsi mambo yalivyokuwa yamechakachuliwa siku ile katika ile tukio. Na Matayo akaendelea kumwambia kwamba Fidelis, akamwambia kwamba Fidelis, muda unakwenda, naomba tafadhali unijibu maswali niliyokuuliza. Alimuuliza kwamba ni nini kilichofanyika siku ile katika ukweli wake, kwa sababu alikuwa ameongea uongo. Akasema Matayo, Fidelis hakumjibu kitu. Fidelis, nafahamu kwamba uko peke yako katika jambo hili. Nani mwingine ambao unashirikiana nao? Akauliza Matayo, lakini bado Fidelis akaendelea kuwa kimya. Fidelis, unapokuwa kimya unazidi kupoteza nafasi ya kusaidiwa, akasema Matayo. Labda ngoja nikufahamishe kitu Fidelis. Tulishia hapo msikilizaji. Kilichoendelea, ungana nami katika simulizi iliyotungwa na mtaalamu Patrick CK na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa, au sio bana? Kwa haraka zaidi ndani ya S Mix App na kupitia 0677062012 kama unatumia simu ya aina ya iPhone basi unaipata kutokea kwa sababu huwezi ukapata S Mix App kwenye simu yako. Twende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Labda uje nikufahamishe kitu Fidelis. Tatizo hilo lilianzia station number 5 ambayo ni ya Edina. Na mimi jambo hilo nilifahamu vizuri kabisa, lakini ukakubali kupindisha ukweli. Kwa taarifa yako ni kwamba baada ya kugundua kwamba ni Edina ambaye alikuwa amefanya kitendo kile, nilianza kumtafuta bila mafanikio. Nikaamua kumfuata nyumbani kwake, nimekuta ameuawa. Akasema Ruby, na sura ya Fidelis ikaonyesha mshtuko mkubwa sana. Watu waliomtumia Edina wamemweka katili sana. Wewe unao nafasi nzuri ya kusaidiwa yasikukute kama aliyomkuta Edina, lakini tutakusaidia tu pale ambapo utaweza kutueleza ukweli nani ambaye amekutuma useme uongo kuhusiana na tukio hili. Akauliza Matayo, na Fidelis akaonyesha uoga mkubwa sana. Fidelis, hii nafasi pekee ya kuweza kukuokoa umeipata, na kama ukishindwa kuitumia basi tutakukabidhi kwa vyombo vya dola ufunguliwe mashtaka ya kuhatarisha usalama wa taifa. Naomba ufunguke tafadhali. Akasema Matayo, lakini Fidelis bado alikuwa kimya. Fidelis, una watoto? Akauliza Matayo. Swali lile likaonekana kumshtua Fidelis na akaikumbuka sauti ya Edwin masikioni. Endapo ukisubutu kufunguka na kusema ukweli kuhusiana na tukio hili, hautaona tena familia yako. Fidelis aliyakumbuka maneno hayo aliyokuwa ameambiwa na Edwin akahisi baridi. Fedha alizonipa Edwin zimeniponza, natamani niueleze tu ukweli hawa watu, lakini nahofia familia yangu, kwani Edwin alinionya kabisa nisisubutu kusema ukweli kuhusu jambo lile, kwani ama sivyo nitaikosa familia yangu. Nataka kuendelea na msimamo wangu tu wa kuto kusema chochote kile, mambo tayari yameshaharibika hapa. Akawaza Fidelis. Fidelis, ninaanza kuchoshwa na tabia yako ya kujifanya bubu. Hii ni mara ya mwisho kabisa na kuuliza nani ambaye alikutuma useme uongo kuhusiana na kukatika mawasiliano katika zoezi muhimu? Akauliza Matayo. Bado Fidelis alikuwa yuko kimya. Hujanifahamu vyema kijana. Mimi waga sipendi kabisa mzani ninapokuwa nipo kazini. Akasema tena kunyanyuka akamfuata Fidelis akamuinua na kumpeleka katika nguzo, akachukua kamba akamfunga mikono nyuma ya nguzo na miguu akaikaza barabara kwa kamba. Kwa kuwa amekataa kufunguka kwa njia ya amani tu, sasa tunaingia katika njia ya pili ya kutumia nguvu. Kabla sijaanza zoezi langu, nakupa nafasi ya mwisho kueleza ukweli, akasema Matayo. Fidelis alikuwa anatetemeka mwili lakini hakusema chochote kile. Bado aliendeleza msimamo wake tu ule ule wa kukaa kimya. Matayo akachukua kopo dogo la gesi akaliwasha kisha akaanza kuunguza vidole vya mikono. Ai! Fidelis alipiga ukelele mkubwa kweli kweli. Nani alikutuma? Akauliza Matayo, lakini Fidelis hakujibu kitu, akaendelea kulia tu akiwa anahisi maumivu makali sana. Matayo akamchoma tena na gesi, lakini bado Fidelis akaendelea kuugumia tu kwa maumivu makali bila kusema chochote kile. This isn't working, akasema Matayo na kuchukua mashine ndogo ya umeme. Fidelis, mimi ni mtu mbaya sana kama ukinifanyia mchezo. Inaonekana kulichezea mistake kabisa mchezo, akasema Matayo na kuiwasha mashine ile akamchoma Fidelis kwa umeme, akaanza kutetemeka. Matayo akaizima. Uko tayari kuzungumza? Akauliza Matayo, lakini Fidelis akaendelea kuwa kimya. Huyu bazazi anacheza na mimi huyu, akawaza Matayo na kuitupa ile mashine ya umeme chini. Come on Fidelis, tell me the truth, akasema Matayo. Fidelis hakufumbua mdomo wake kutamka chochote kile. Matayo akazidi kukasirika, akaanza kumporomoshia Fidelis mangumi mazito mazito sehemu mbalimbali za mwili wake. Ndani ya muda mfupi uso wa Fidelis haukuwa ukitamanika, ulikuwa umeloa damu. Ruby akamfuata na kumzuia Matayo asiendelee kumpiga. Matayo, imetosha. Umekwisha muumiza sana. Bado tunamhitaji atupe taarifa muhimu sana, akasema Ruby.
Matayo akaendelea kumtazama Fidelis kwa hasira sana. Fidelis, Fidelis. Akaita Ruby, lakini Fidelis hakuitika. Alikuwa akimwagika damu mdomoni na akionekanika hana fahamu. Haraka haraka Ruby akafungua mlango na kumkuta yule mlinzi ambaye alikuwa mlangoni, akawaite watu wa afya haraka sana. Matayo, unataka kumuua kabisa huyo mtu? Akasema Ruby. Bado na hasira naye. Hajui nimepitia mambo gani hadi kufanikiwa kuipata taarifa ile muhimu sana ya Khalid, lakini kwa fedha chache tu wanazopewa analia kabisa kuweza kuvuruga misheni yetu na kuhatarisha usalama wa nchi. Watu kama hao sio kuweza kuwavumilia hata kidogo, akafoka Matayo. Mlango ulifunguliwa, watu wanne wakaingia wakiwa na machela, wakamfungua Fidelis na kumpakia katika machela na kuondoka naye. Matayo, nafahamu kabisa una hasira sana na watu hao, lakini nakuomba jitahidi sana kujizuia kutumia nguvu kupitiliza, kwani ungeweza kumuua Fidelis na ungeniweka mimi katika matatizo, akasema Rob. I'm sorry. Ni kweli nilikuwa na hasira naye sana. Huyu jamaa anafahamu kila kitu lakini anaogopa kusema. Yuko tayari kuvumilia mateso makali kwa ajili tu ya kuwaficha watu hao waliokuwa wamemtuma, akasema Matayo. Baada ya kushindwa kupata taarifa kutoka kwa Fidelis, nini ambacho kinaendelea? Akauliza Ruby. Tayari naye mtu ambaye anahusika katika mpango ule wa kuvuruga zoezi la kumfuatilia Khalid. Fidelis anafahamu nani ambaye alikuwa amemtuma lakini anamficha. Kwa sasa hivi yeye ndiye ambaye pekee anayeweza kutueleza ukweli. Tumsubiri atakapozinduka tena naye lazima tu atueleze kila kitu anachokifahamu, akasema Matayo. Mishale ya saa ilizidi kuyoyoma na nyumbani kwa Melania Davis bado ikawa kinaendelea. Melania na James Kasai wakamweleza Khalid Sultani mpango wao wa kuwaua marais wawili kwa kutumia bomu. Khalid baada ya kuyasikia mawazo yao aliyakubali na kukubaliana pendekezo lao kwamba bomu litakalokuwa limetumiwa kwa marais hao wawili liwe la kujitoa mwanga. Alieleza aina ya bomu linalohitajika, namna litakavyokuwa limetengenezwa, madhara yatakayoweza kuletwa na hilo bomu. Baada ya watu wote kuzungumza juu ya nafasi zao katika mpango ule, ikafuata zamu ya Edwin Mbeko. Ndiye ambaye alikuwa anategemewa kuweza kumaliza mchezo wote. Mpango ule wote ulimtegemea yeye ili ukamilike. Katika kukamilisha mpango huu nitafanya hivi. Nitahitaji mtu kwa ajili ya kuweza kujitoa mwanga. Mtu huyo ataingizwa uwanja wa ndege akiwa amevaa mavazi ya askari wa kutuliza ghasia. Mara nyingi askari hao wanavaa fulana za kujikinga na risasi, lakini huyo wa kwetu fulana yake haitakuwa kwa ajili ya kujikinga risasi, bali itakuwa ni kwa ajili ya bomu. Hakuna atakayemtilia shaka huyo mtu kwamba si askari, hivyo atajitahidi kuwasogelea marais na akiwakaribia umbali fulani hivi atajilipua, akasema Edwin, na kufafanua namna atakavyomuingiza ndani ya uwanja mtu huyo atakayekuwa amevaa mavazi ya kiaskari polisi na kubeba bomu. Kila mmoja akatoa mawazo yake kuhusiana na wazo lile la Edwin, na baada ya mahojiano wakafika makubaliano. Khalid alihitaji kumleta haraka sana nchini mtu ambaye angeweza kubeba bomu hilo la kujitoa mwanga. Baada ya kufikia makubaliano, Edwin Mbeko akaondoka kurejea ofisi kuu ya SNSA. Mara tu alipokuwa ameingia ndani ya ofisi zao alikutana na hali isiyo kwa kawaida. Kuna nini hapa? Mbona watu wako namna hii? Akauliza Edwin na kueleza kile kilichotokea kwa Fidelis. Edwin akahisi miguu ikimtetemeka kwa mshtuko aliokuwa ameupata. Hakutegemea kama Fidelis angeweza kugundulika. Akaelekea ofisini kwake na kukaa juu ya meza. Huyu mwanamke amegunduaje kama Fidelis anafahamu kilichotokea? Kama ameweza kugundua mawasiliano yalikatwa makusudi, basi lazima atakuwa anafahamu nani ambaye alikuwa amefanya hicho kitendo. Nilifanya jambo zuri sana kumuua Edina. Kwa sasa hivi natakiwa kuweza kumuondoa Fidelis pia, alafu nianze kushughulika na huyu mwanamke, kwa nisiposhughulikia mapema naweza kabisa nikaharibu mipango yetu huyo yote huyo. Akawaza Edwin na kuelekea sehemu ya afya alikokuwa amelazwa Fidelis. Tayari alikuwa amekishapata fahamu na Edwin alipoingia akamtambua mara moja. Fidelis, akasema Edwin. Edwin, akasema Fidelis kwa sauti dhaifu. Nini kimetokea Fidelis? Akauliza Edwin. Annabel anafahamu. Akasema kugumia kwa maumivu sana. Anafahamu kila kitu, akasema Fidelis. Umemueleza chochote kile? Akauliza Edwin, na Fidelis akatingisha kichwa ukata. Vizuri sana. Nimekwisha ita gari la wagonjwa linakuja hapa kukupeleka hospitali kuu ya Mtodola ukapate matibabu makubwa, akasema Edwin, kisha akafungua mlango akachungulia nje kama kuna mtu, alafu akarejea ndani akachukua mto akamgandamiza Fidelis kwa nguvu pale kitandani. Fidelis alianza kuhangaika kutafuta hewa, lakini tayari mwili wake ulikwisha kuwa dhaifu, hivyo hakuweza kushindana na Edwin. Baada ya muda Fidelis akatulia. Edwin akatoa ule mto na kumtizama. Tayari Fidelis hakuwa na uhai. I'm sorry Fidelis, akasema Edwin na kuweka tena vizuri, alafu akafungua mlango na kutoka mbio akiita madaktari ambao walifika kwa haraka sana kuangalia kuna nini. Haraka haraka akampima, lakini tayari Fidelis alikuwa amekwisha fariki. Edwin akaonekana kuwa na hasira sana, akaelekea katika ukumbi ambako kazi zilikuwa zinaendelea. Naomba msikize ndugu zangu, akasema Edwin na watu wote wakamgeukia. Kuna taarifa mbaya nimewaleteni. Mwenzetu ndugu yetu Fidelis amefariki dunia muda mfupi uliopita. Sura zote zikaonyesha mshtuko mkubwa sana kwa taarifa ile.
Nimejulishwa kwamba mkurugenzi wetu mpya akiwa na mtu ambaye ameambatana naye ambaye si mfanyakazi wa idara yetu, walimuita Fidelis katika chumba cha mahojiano na kisha wakamlazimisha aseme tukio lile la kukatika kwa mawasiliano lilifanyika makusudi. Fidelis alikataa na ndipo alipoanza kupigwa. Huu ni unyama mkubwa umefanywa Fidelis. Mkurugenzi amevunja kanuni za idara, kwanza kumuingiza ofisini mtu ambaye si mfanyakazi wa idara hii ya siri ya serikali, lakini pili mtu huyo ambaye hatumfahamu ni nani amesababisha kifo cha mwenzetu. Hatuwezi kabisa kulikubali jambo hili. Mkurugenzi huyu ana siku ya pili tu katika ofisi na tayari ameanza kuleta humu ndani watu wasiohusika. Nina mashaka naye sana kama anaweza akaongoza idara hii nyeti kabisa kwa nchi. Ndugu zangu, nchi kwa sasa hivi inatutegemea sana sisi, hivyo hatuwezi kabisa kuongozwa na mtu kama huyu katika wakati kama huu. Kanuni zetu ziko wazi kabisa kwamba wafanyakazi wa idara wanao uwezo wa kuweza kumuondoa katika ofisi kwa muda wa siku 7 mkuu wa idara endapo kama ataonekanika kushindwa kumudu majukumu yake vyema au kuvunja kanuni na taratibu za idara au kuwa kikwazo katika kufanikisha mambo muhimu ya usalama wa nchi. Katika siku 7 hizo, swala la kuondolewa ofisini mkuu wa idara litafikishwa kwa rais kujadiliwa na kisha kutolewa maamuzi. Nyote mnazo kanuni na mnazifahamu, hivyo basi kwa kitendo alichokifanya mkurugenzi leo amevunja kanuni na kukomesha zoezi la kumtafuta Khalid Sultani, kwani Fidelis ni mmoja kati ya watu ambao tunawategemea sana hapa katika idara. Hata ilipokuwa limetokea ile tatizo la kukatika kwa mawasiliano, yeye ndiye aliyeshughulika na timu yake na akafanikiwa kurejesha tena mawasiliano. Ninaomba mniunge mkono tumuondoe mkurugenzi katika nafasi yake mara moja ili zoezi la kumtafuta Khalid liendelee usiku wa leo. Akasema Edwin, na watu wote wakaonekana kukubaliana naye. Asanteni sana kwa kuniunga mkono. Sasa ninakwenda kumuondoa mkurugenzi ili asiendelee kutuvuruga. Akasema Edwin na kuelekea katika ofisi ya Ruby. Ruby akiwa katika ofisi yake na Matayo alijulishwa na daktari mkuu wa idara kwamba Fidelis amefariki dunia. Ilikuwa ni taarifa iliyomshtua sana Ruby na kumfanya aweke mezani mkono wa simu. Kuna nini Ruby? Mbona umeshtuka sana? Nimetaarifiwa na daktari mkuu kwamba Fidelis amefariki dunia. That is not true. Ni kweli Matayo, Fidelis amefariki dunia, akasema Ruby. Imetokeaje? Nini kimesababisha kifo chake? Akauliza Matayo, na kabla Ruby hajajibu mlango kafunguliwa, akaingia Edwin Mbeko akiwa ameongozana na watu wanne wenye silaha. Edwin, umerejea? Mambo yamekwendaje huko? Kuna mafanikio yote? Akauliza Ruby. Madam Annabel, sijapo kwa jambo hilo, akasema Edwin, na Ruby akaonekana kukasirika sana. Nini kimekuleta hapa basi? Madam, naamini umepata taarifa za kifo cha ghafla cha Fidelis, mmoja kati ya wataalamu wetu mahiri kabisa ambaye amekuwa na mchango mkubwa mno katika kufanikisha shughuli zetu mbalimbali. Ndio, nimeshajulishwa. Nimejulishwa kwamba kifo cha Fidelis kimesababishwa na kipigo ambacho wewe na huyu mtu hapa, mtu wako mmempiga. Akasema Edwin, hukuwepo ofisini wakati jambo hili linatokea, hivyo basi unatakiwa utulie, uulize na ueleweshwe nini ambacho kimetokea, akasema Ruby. Madam, sina muda wa kuuliza wakati kila kitu kiko wazi. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa idara hii hapa, nimetumwa kukujulisha kwamba kwa kitendo hiki ulichokifanya leo umevunja kanuni, kwanza kwa kumuingiza ndani ya ofisi hii hapa nyeti mtu ambaye si mfanyakazi wa idara. Hilo ni moja kati ya jambo lisiloruhusiwa kabisa, kwani ofisi hapa ina siri nyingi za nchi. Pili, kwa kusababisha kifo cha mfanyakazi wa idara. Kwa mujibu wa kanuni zetu, wafanyakazi wanayo madaraka ya kuweza kumuondoa mkurugenzi katika ofisi yake kwa siku 7. Hivyo kwa kutumia kanuni zetu na kwa niaba ya wafanyakazi wote, ninakuondoa katika ofisi yako na swala lako litapelekwa kwa rais kwa ajili ya maamuzi. Kuanzia sasa hivi, kabidhi kila kitu cha idara na hutakiwi kuonekanika hapa katika idara kwa muda wa siku 7, na utarejea pale tu rais atakapokuwa amekwambia hivyo. Akasema Edwin, na Ruby akacheka kidogo. You can't be serious, Edwin. I'm very serious, madam, akasema Edwin. Aliyeniweka katika nafasi hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe huna mamlaka yoyote ya kuniondoa mimi katika nafasi yangu, akasema Ruby. Ni kweli madam, sina uwezo, lakini kanuni ambazo zimetiwa saini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndizo ambazo zitakazo kuondoa. No, I won't leave. Akamaanisha sitaondoka. Akasema Ruby kwa ukali. Madam, tafadhali usababishe nguvu ikatumika, kwani kanuni zinaelekeza nguvu inaweza kutumika vile vile kukuondoa. Tafadhali kabidhi kila kifaa cha idara sasa hivi, akasema Edwin. Just do it, Matayo akamwambia Ruby. No, I can't, akasema Ruby. Wape kila kitu cha tuondoke hapa kwa amani, akasema Matayo, na Ruby akatoa kadi yake ya ufunguo, bastola na vifaa vingine akaweka mezani. Asante sana Madam Annabel, akasema Edwin huku akiwa anakusanya vifaa vile. Ruby akachukua kompyuta yake na kuiweka katika mkoba. Madam, kompyuta hiyo huwezi ukaichukua hadi ikaguliwe, tujiridhishe kama haina siri za idara, akasema Edwin. Nimekuwa hapa siku mbili tu, sina siri zote zile za idara, akasema Ruby kwa ukali sana. Huu ni utaratibu madam, akasema Edwin. Ruby, pakia kompyuta yako na vifaa vyako vingine tuondoke, akasema Matayo. And you, who are you? Akauliza Edwin huku akimtazama Matayo kwa hasira sana. Mimi ni mtu ambaye hupaswi kabisa kumfahamu, akajibu Matayo. Usijibu kwa dharau ndugu, nao uwezo wa kuweza kuamlisha ukawekwa ndani sasa hivi.
Wewe si mfanyakazi wa hapa, uruhusiwi kabisa kuwepo katika ofisi, akafoka Edwin. Bwana mdogo, usinijaribu. Sipendi kujaribiwa, akasema Matayo kwa ukali huku akiwa anamsogelea Edwin. We guys, tusilifanye swala hili likawa kubwa. Edwin, the office is yours now. Please make sure you find Khalid Sultan, akasema Ruby. Yes madam, we'll find him, akajibu Edwin. Thank you for everything. I hope we'll meet again soon. Akimaanisha kwamba natumai tutakutana tena hivi karibuni. Akasema Ruby na kumshika Matayo mkono, wakatoka. Hakumwaga mfanyakazi yote wa idara ile. Wakaelekea hadi katika gari lake, wakaingia na kuondoka. Matayo, mimi sijaelewa kilichotokea. Bila wewe kunilazimisha nikubali, sikuwa tayari kabisa kutoka mle ofisini. Nimepewa ofisi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawezaje kuondolewa kienyeji namna hii na mtu asiyekuwa na hadhi yoyote ile? Akauliza Ruby akiwa amekasirika. Ruby, ni kweli umepewa ofisi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini idara hii ya SNSA tayari imekwisha ota mizizi mkubwa sana wa mabeberu na umeondolewa makusudi kabisa, kwani tayari umeanza kuonekana kikwazo kwao. Zoezi la kumfuatilia Khalid limekwamishwa makusudi kabisa na aliyefanya kitendo kile ameuawa. Pili ni kifo cha Fidelis. Na mashaka sana kama kipigo kile nilicho kimempiga ndicho kilisababisha kifo chake. Unadhani Fidelis ameuawa? Akauliza Ruby. Ndio. Yeye pia aliufahamu ukweli kuhusiana na kukatika kwa mawasiliano katika zoezi hili la kumfuatilia Khalid. Na kama ilivyokuwa kwa Edina, naye pia ilibidi aondolewe haraka sana. Nina uhakika mkubwa sana ameuawa. Nafahamu haya mambo, akasema Matayo. Wameamua kutumia kanuni ili kuondoa mipango yao iendelee. Nilikwisha liona hilo na ndio maana nikakutaka ukabidhi kila kitu chao atuondoke, kwani bila kufanya hivyo yangeweza kuibuka mambo mengine kabisa makubwa zaidi. SNSA sasa hivi si ile ambayo ilikuwa imeanzishwa kwa malengo ya kulinda usalama wa nchi, imekuwa ni sehemu ya kuhatarisha usalama wa nchi, na hilo limejidhihirisha usiku wa leo. Zoezi muhimu sana la kumtafuta Khalid limeshindwa kufanikiwa. Edna na Fidelis hawako peke yao ndani ya SNSA, lazima tu upo mtandao mkubwa sana. Sasa tunafanyaje Matayo? Rais atanielewaje akisikia kilichotokea leo? Rais anakuamini sana, lakini kwa mission hii tutaiendesha sisi wenyewe bila hata kutegemea SNSA. Tutamsaka Khalid na kuhakikisha kwamba tunampata vile vile James Kasai. Naweka mkubwa kwamba tutapata, naomba niamini mimi. Matayo, nakuamini sana, lakini hapa tulipo tumekwama. Tunaweza kujikwamua kutoka katika mkwamo huu? Akauliza Ruby. Asante kwa kuniamini, endelea tu kuniamini na tutalimaliza hili swala, akasema Matayo. Mara tu baada ya Matayo na Ruby kuondoka, Edwin akampigia simu Dr. Fabian Kelelo na kumjulisha kile kilichotokea na hatua walizochukua kuhusu Ruby, lakini hakumueleza kitu chochote kuhusu Khalid. Edwin, kwa nini ukachukua maamuzi kama hayo bila kunishirikisha kwanza mimi? Akauliza kwa ukali sana Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, lazima kufanya vile kwa sababu tayari wafanyakazi walikwisha goma kuendelea kufanya kazi na Madam Adabel. Hata kanuni zinaeleza hivyo Mheshimiwa Rais, akasema Edwin, na Dr. Fabian akashusha pumzi. Sawa. Na swala hili nitalishughulikia kama kanuni zinavyoelekeza, akasema Dr. Fabian na kukata simu. Akampigia Ruby. Rais anapiga simu. Ruby akamwambia Matayo tayari amekishaeleza kila kitu na Edwin, akasema Matayo na kumtaka Ruby apokee ile simu. Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Ruby, nimepokea simu kutoka kwa Edwin muda mfupi uliopita, amenipa maelezo ambayo yamenishtua sana. Ni nini hasa kimetokea? Mheshimiwa Rais, kwa sababu siwezi kueleza chochote kile, naomba tu unipe muda ili nikutane na wewe tuzungumze kuhusiana na hili swala. Alichosema Edwin kwamba umesababisha kifo cha mfanyakazi wa SNSA ukishirikiana na mtu ambaye si mfanyakazi wa idara, ni kweli? Ni kweli Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Kwa nini Ruby? Kwa nini ukafanya hivyo? Alichokifanya Edwin ni kitu sahihi kabisa. Ulivunja kanuni na kulazimika kuondoa, kwani wafanyakazi wote hawakuwa tayari kabisa kuendelea kufanya kazi na wewe. Hata hivyo, niachie swala hili, nitashughulikia. Kanuni zinasema ni siku 7 utakaa nje ya ofisi na baada ya hapo utarejea kazini. Sawa Mheshimiwa Rais, nitasubiri kwa siku hizo 7. Ni nani ambaye ulikuwa naye ofisini ambaye anatajwa kwamba alishiriki kumuua mfanyakazi? Ni Matayo Murumbi, Mheshimiwa Rais. Matayo Murumbi? Dr. Fulani akashangaa. Ndio Mheshimiwa Rais. Nilikuwa na Matayo. Huyo mtu ametokea wapi na kuja kuleta matatizo makubwa namna hii? Yaani kila sehemu alipo huyu jamani matatizo matupu yani. I'm sorry to say this but I don't like that guy. Akasema Dr. Fabian kwa ukali na kukapita ukimya, kisha akasema, nenda kapumzike Ruby. Tutazungumza zaidi kesho. Nitahitaji nisikie pia upande wako kujua nini hasa kilitokea, akasema Dr. Fabian na kuagana na Ruby. Matayo na Ruby walifika nyumbani tayari ilikuwa imekwisha kuwa ni usiku mwingi. Wakati Ruby akiwa bafuni anaoga, Matayo akaenda ofisini kwake akafungua kasiki, akatoa kompyuta yake na kumpigia simu Biba Jawari. Matayo, habari yako? Unaonekana umechoka sana leo. Akasema Biba, ni kweli mama. Siku imekuwa ndefu sana isee, na mambo yaliyojitokeza ni mengi pia. Naamini umefanikiwa kumuona Khalid na kumfuatilia, akasema Habiba. Kuna tatizo lilijitokeza mama wakati tulikuwa tunamfuatilia Khalid, akasema Matayo na kumsimulia Habiba ilivyotokea.
Matayo, usalama wa nchi yako uko hatarini sasa hivi. IS wanapanga kufanya shambulio kubwa, lakini bado sioni shambulio gani na wapi, lakini fahamu tu kama kuna shambulio kubwa bado linaandaliwa. Misheni hiyo niliyokutuma ni mtihani kwako, kwani ukifaulu basi utakuwa umefuzu kwenda kufanya misheni nyingine kubwa zaidi. Endapo utashindwa na IS wakashirikiana na James Kasai wakafanikiwa na kutekeleza shambulio lao, utanipa mashaka kama utaweza misheni nyingine kubwa kabisa ambayo inayokusubiri. Hawa jamaa wana mtandao mkubwa sana na usimwamini mtu yeyote yule kuanzia sasa hivi. Fanya wewe mwenyewe kila kitu. Unaelewa Matayo? Nimekuelewa mama. Vizuri. Nategemea kesho utakaponipigia simu uwe na majibu mazuri kunipa. Ninataka uonyeshe umahiri wako na usitegemee mimi kukupa kila taarifa. Nimekuelewa mama. Akasema Matayo na kuagana na Habiba. Habiba Jawadi yuko sahihi. Nimeteleka sana ise. Nataka kurudi kwa Matayo Mulumbi wa kipindi kile. Mambo yaliyotokea leo hayakupaswa kabisa kutokea. Nilipaswa hadi muda huu niwe tayari na taarifa za mahali alipo Khalid na kama James Kasai amekwisha ingia nchini, lakini mpaka sasa hivi sina taarifa zote zile. Sifahamu alipo Khalid wala James. Akawaza Matayo na kugonga meza. Kuanzia kesho jiji halitakalika. Matayo Murumbi will be back. Siwezi kuchezewa na magaidi kiasi hiki mimi. Akawaza Matayo na kurejea chumbani akapumzika. Saa 12 za asubuhi simu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Fabian Kelelo iliita, akanyosha mkono na kuichukua, akatazama mpigaji, sura ikabadilika. Jina la Hakiki, akasema kwa sauti ndogo akiwa amekunja ndita. Anataka nini huyu jamaa siku yote hii? Huyu ni mtu ambaye sitaki kabisa hata kuisikia sauti yake. Akaanza Dr. Fabian akaitazama ile simu ikiita na kukatika, ikaanza kuita tena. Ngoja nimsikilize anachotaka kuniambia huyo. Akiniteza roho zake leo nitapeleka majeshi Uganda nikamchakaze vibaya sana. Akawaza Dr. Fabian na kuipokea simu ile ya jina lake. Mheshimiwa Kiki, habari za asubuhi. Akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, samahani sana kwa simu hii hapa ya asubuhi ambayo hukuwa umetarajia. Ni kweli kabisa kutarajia kabisa kupokea simu yako. Unasemaje bwana Jenerali Hakiki? Dr. Fabian, nimekupigia tuzungumze kidogo mambo ya msingi sana. Nafahamu hasira ulizonazo juu yangu mimi na ndio maana hata mara ya mwisho kabisa tulipozungumza simuni mazungumzo yetu hayakuisha vizuri. Dr. Fabian, Uganda na Tanzania tunapaswa kabisa kufikia hatua hii hapa ambayo tumefikia. Sisi si majirani tu bali ni ndugu. Uganda tunapolia wa kwanza kabisa kusikia kilio chetu ni Tanzania, na Tanzania inapolia wa kwanza kusikia kilio chao ni Uganda. Mheshimiwa Rais, naomba kilichotokea siku chache zilizopita kisivuruge mahusiano mazuri ya kiundugu kati ya nchi zetu hizi mbili. Jina kike, sina imani kama hayo unayoyasema yanatoka moyoni. Kama ungetambua Tanzania na Uganda ni ndugu, usingesubutu kumwacha James Kasai akaishi Uganda. Yote haya yanatokea kwa sababu serikali yako inamhifadhi James Kasai na sasa hivi anajulikana kama gaidi James Kasai. Akasema Dr. Fabian kwa sauti ya ukali. Mheshimiwa Rais, ni swala hilo ambalo limenifanya mimi nikupigia simu asubuhi. Nini unataka kuniambia? Akauliza Dr. Fabian. Nataka swala hili limalizike hivyo, nataka tuwe na kikao cha pamoja kati yako na Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Patrice Yanga mapema sana, ikiwezekana hata kesho yani. Nataka tukae tuzungumze na tumalize swala hili kiundugu kabisa. Katika kikao hicho tutazungumza mengi sana, kubwa ni kuhusu James Kasai, akasema Jenerali Hakiki. Jenerali Hakiki, kwa muda mrefu umekuwa ukipigiwa kelele sana na nchi za Rwanda na Kongo kuhusu James Kasai, lakini wewe na serikali yako mmekuwa mkikana kabisa James kuwapo nchini Uganda, na matokeo yake ndo haya yalikuwa yametokea hivi majuzi. Unasema kwamba unataka kukaa na sisi tuzungumze kitu gani ambacho unataka kutueleza ambacho hujawahi kutueleza kabla? Akauliza Dr. Fabian. Dr. Fabian, nataka tumalize kabisa hili swala, yani kuepusha nchi zetu kuingia katika machafuko ambayo jana wanaona ni raia wetu sisi. Jana kiki, kitu pekee ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi ambacho kinaweza kutuleta mezani na mazungumzo ni kujua mahali alipo James Kasai. Akasema Dr. Fabian, hicho ndicho kikubwa ambacho mimi nataka kuja kuzungumza na ninyi. Najua James Kasai ndiye ambaye aliyechafua amani ya Afrika Mashariki na nataka kumaliza sintofahamu hii. Naomba uandae kikao hicho cha siri baina yetu ili tuweze kuzungumza kama ndugu. Akasema Jenerali Hakiki. Umeeleza kwamba unataka kuzungumza na mimi na Patrice Yanga, vipi kuhusu Rwanda? Nao pia ni waathirika wa James Kasai. Akasema Dr. Fabian, swala la Uganda na Rwanda halijatokana na James Kasai, Mheshimiwa Rais. Kuna matatizo yetu tu ya muda mrefu sana na sitaki kabisa kukaa meza moja na Rwanda. Jenerali Hakiki, nitawasiliana na Rais Patrice Yanga na kumshawishi akubali tukae na tuzungumze, lakini naomba tafadhali mazungumzo hayo yawe ya tija. Na kuhakikisha Mheshimiwa Rais kwamba sintawapotezea muda wenu. Nina nia kabisa ya dhati kabisa kulimaliza hili swala. Naomba sana iwe ni mapema zaidi, hata kesho, yani kama ikiwezekana, akasema Jenerali Hakiki.
Sawa, nitawasiliana na Rais Patrice alafu tutaona kama tutakutana kesho au siku nyingine. Nitakujulisha, akasema Dr. Fabian. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, nategemea sana jibu lako, akasema Jenerali Hakiki. Mara tu alipomaliza kuzungumza na Dr. Fabian, Jenerali Hakiki akampigia simu Melanie Davis. Mheshimiwa Rais, akasema Melanie. Melanie, habari yako mpenzi wangu? Ah, nzuri kabisa Mheshimiwa Rais, nimekuwa na kuwaza usiku wa leo sana yani. Tayari nimeshaanza kukumbuka Uganda. Akasema Melanie na wote wakacheka. Melanie, hata mimi pia nitafurahi sana kama nitakuona tena Uganda. Nategemea kwamba utapanga tena safari hivi karibuni, akasema Rais Hakiki. Usihofu Mheshimiwa Rais. Nitakuja Uganda tena tena na tena yani, akasema Melanie. Melanie, nimekupigia kukujulia hali lakini vile vile kukujulisha kwamba nimetoka kuzungumza na Rais Dr. Fabian, nimemtaka aandae kikao cha pamoja na Rais Patrice Yanga. Amekubali? Akauliza Melanie. Ndio. Amekubali. Nimetaka kikao ichukue kesho lakini amesema kwamba atanipa jibu baadaye baada ya kuwasiliana na Rais Patrice na kila mmoja ataangalia ratiba yake. Natumai kwamba kwa upande wenu mnaendelea kujiandaa vizuri kabisa. Ndio mzee. Kwa upande wetu hakuna tatizo lolote, tunasubiri upande wako tu. Usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakwenda vizuri kama kilivyopangwa. Na ninachosisitiza ni umakini mkubwa sana, kwani yeye hapa ni mission kubwa mno. Endapo kama mtakosea tu hata kidogo tu, basi mission hii itashindwa kabisa kufanikiwa na sisi sote tutakuwa tupo katika matatizo. Hivyo kumbukeni kwamba hakuna kufanya kosa hata dogo. Kila kitu kipangwe kwa umakini mkubwa sana. Akasema Jenerali Hakiki na kuagana na Melanie. Paris, Ufaransa. Kengele ya mlangoni kwa Peniela ikalia, akainuka na kufikicha macho kisha akachukua rimoti akabonyeza kitufe na mtu ambaye alikuwa yuko mlangoni akaonekanika katika runinga ambayo ilikuwa iko ukutani. Magi, unasemaje? Akauliza Peniela kwa sauti ya uchovu sana. Kuna mgeni wako amefika, anasema kwamba ana miadi nawe, anaitwa Patson. Sawa, ninakuja sasa hivi. Akasema Peniela, akainuka na akavaa vizuri kisha akatoka akaelekea sebuleni. Peterson, akasema Peniela. Oh. Peniela, samahani sana kwa kukusumbua lakini nilikuwa hadi saa 12 asubuhi nitafika hapa. Karibu sana Peterson. Ulifanya ile kazi ndio kutuma? Ndio madam, nimefanya. Akasema Peterson na kufungua mkoba wake na kutoa bahasha akampatia Peniela, akaifungua na kutoa makaratasi yaliyokuwa ndani. Ripoti ndefu hii nitapata muda baadaye kuweza kuipitia, naomba tu nieleze kwa mdomo kile ambacho mmekigundua kuhusiana na Melanie Davis. Akasema Peniela, tulichogundua ni kwamba Melanie Davis ni raia wa Ufaransa lakini hakuna taarifa zake za kueleweka. Watu wanatajwa kuwa ni wazazi wake na kwamba alifariki dunia, hakuna taarifa zote zile za kuwahusu. Hakuna mahala amewahi kusajiliwa kama mfanyabiashara na hawajulikani kwamba alikuwa anaishi wapi. Melanie Davis hana makazi hapa Paris wala hakuna biashara yoyote iliyosajiliwa kwa jina lake hapa Ufaransa. Akaunti yake ya benki ina shilingi trilioni 5 ambazo hatujui zimetokana na biashara gani. Kwa sasa hivi Melanie anaishi Tanzania ambako amewekeza katika biashara. Unaelekea tuchunguze pia na watu wake wa karibu, tumegundua kwamba Melanie Davis hana marafiki hapa Paris, ila ana mtu mmoja tu ambaye ndiye amekuwa akiwasiliana naye mara kwa mara, anaitwa Devota Adolf. Tumemchunguza Devota Adolf tukagundua kwamba huyu Devota amekuwa ni wakala wa Mossad. Amekuwa wakala wa Mossad? Ndio. Alikuwa ni wakala wa Mossad toka akiwa nchini Marekani na hata alipokuwa amehamia Tanzania bado akaendelea kuwa wakala wa Mossad. Bado anaendelea hadi sasa na kazi hiyo ya wakala? Akauliza Peniel. Hapana, kwa sasa hivi si wakala wa Mossad tena. Ukisoma katika ripoti inaonyesha kwamba anaishi kifahari sana hapa Paris, anatumia magari ya kifahari na ana walinzi wanaomlinda, lakini haijulikani anafanya kazi gani, ila tumegundua ana ukaribu mkubwa na rais wa Ufaransa ambaye wanawasiliana karibu kila siku. Wana mahusiano gani? Uchunguzi unaonyesha kwamba ukaribu wao ni wa masuala mengine tunasia kimapenzi, na tunahisi kwamba ukaribu huo na rais ndio ambao uliomfanya aishi maisha ya kifahari, akasema Peterson. Devota ameingia Ufaransa miaka mitatu iliyopita, akajibu Peterson, na Peniel akazama mawazoni alafu akasema, Peterson, nakushukuru sana kwa hii kazi kubwa sana uliyoifanya ndani ya kipindi hiki kifupi. Hata hivyo, kuna kazi nataka uifanye leo. Huyu Devota ninamfahamu na nahitaji kuweza kumfanyia mahojiano leo. Nitampigia simu na kumtaka aje hapa nyumbani kwangu leo hii hapa kwa mazungumzo, na atakapokuwa ametoka hapa nataka atekwe na apelekwe sehemu mnayokuwa mnaitumia kwa mahojiano, alafu mtanijulisha, akasema Peniela. Sawa madam Peniela, asante sana kwa kutupa kazi, kwani hatutakuwa na kazi ya kufanya leo. Utanijulisha mara tu atakapokuwa amefika ili zoezi lifanyike haraka sana, akasema Peterson.
Dar es Salaam, Tanzania. Matayo na Ruby waliwasili hospitali kuwajulia hali Austin na Gosugosu. Siku hii ilianza kwa tabasamu, kwani taarifa waliokuwa wameipata kutoka kwa daktari ni kwamba tayari Gosugosu alikuwa ameshafumbua macho na hali yake ilikuwa inaendelea vizuri. Hii ilikuwa ni taarifa njema sana kwa kina Matayo. Asubuhi ile hakuruhusiwa kuingia kumuona ili kuweza kumpa nafasi ya kuendelea kupumzika zaidi. Wakaelekea katika chumba alicholazwa Austin ambaye naye alikuwa anaendelea vizuri. Austin alifurahi sana kusikia kuhusu maendeleo mazuri ya Gosugosu. Baada ya kutoka kumtazama Austin, Matayo na Ruby wakaelekea katika nyumba fulani hivi. Hii ni moja kati ya nyumba zangu ambazo Peniela haifahamu, hivyo nina uhakika kabisa kwamba haijauzwa. Anayefahamu ni Gosugosu peke yake. Nafikiria kumhamishia Gosugosu kutoka hospitali na kumleta hapa kwa ajili ya usalama wake. Pale hospitali hayuko salama hata kidogo yani. Matayo akamwambia Ruby. Ni wazo zuri, lakini itategemeana na madaktari kama watakubali mgonjwa ahame, akasema Ruby. Watake wasitake, lazima Gosugosu ahame. Nitageuza nyumba hii hapa kwa hospitali kwa ajili ya Gosugosu. Kuendelea kuwepo pale hospitali kwa sasa hivi wakati hali yake imeanza kuimarika ni kuendelea kuhatarisha kabisa maisha yake. Watu wanaotaka kumua lazima watajaribu tena na tena hadi pale watakapofanikisha lengo lao, akasema Matayo na kushuka garini. Akaelekea katika geti ambako kulikuwa kuna sanduku kidogo hivi cheupe chenye vitufe viwili vya rangi ya kijani na nyekundu. Aliweka kidole gumba chake katika kitufe cha kijani na mwanga ukatokea, halafu lizikatokea namba na akatabasamu akabonyeza namba fulani hivi, kisha geti likaanza kufunguka, wakaingia ndani. Nyumba nzuri, lakini inaonekana kwamba muda mrefu sana hajakaliwa na mtu yeyote, akasema Ruby. Ni kweli muda mrefu haijakaliwa na mtu. Niliijenga tu nyumba hii kwa ajili ya kupangisha, lakini baadaye nikaamua kuifanya kuwa ni ya mapumziko tu binafsi. Kila nilipokuwa nahitaji kupumzisha akili yangu huwa nakuja hapa. Nashukuru kwa sababu kuendelea kuifanyia usafi na kuiboresha. Naamini hata kama nikifa leo hii bado watakuwepo watu watakaoweza kunienzi na mmoja wapo ni Gosugosu. Japokuwa iliaminika kwamba nimekufa, lakini bado vile vitu ambavyo vilikuwa vinanihusu sana amekuwa akivitunza kama vile aliamini kwamba siku moja ningerejea, akasema Matayo na kufungua sehemu, akatoa ufunguo, akafungua mlango wa sebuleni akaingia. Wakazungukia nyumba yote kuikagua, ilikuwa iko vizuri. Nitamleta Rusi kufanya usafi wakati maandalizi mengine yakiendelea nyumbani hospitali kwa ajili ya kumleta Gosugosu, akasema Matayo. Kisha wakaondoka kurejea hospitali ambako Matayo alitaka kuzungumza na madaktari kuhusu swala la kumhamisha Gosugosu. Paris, Ufaransa. Ni saa 3 za asubuhi jijini Paris. Gari moja lenye rangi nyeusi likawasili katika makazi ya bilionea Peniela. Mlango ambao ukafunguliwa, akashuka jamaa mmoja hivi alikuwa amevaa suti nzuri nyeusi, akatazama kila upande kuhakikisha usalama wake, alafu akafungua mlango wa nyuma na mwanadada mmoja akashuka akaelekea katika mlango mkubwa wa kuingilia ndani ambako alipokelewa na mwanadada aliyevalia sketi nyeusi na shati jeupe. Akamuongoza kuelekea ndani ya jumba kubwa la Peniela, akamkaribisha sebuleni. Baada ya dakika chache akatokea Peniela akiwa amevaa suruali nyeupe, shati jekundu lililokuwa na mikono na kofia nyeupe ya mduara. Devota, akasema Peniela na kukumbatiana na Devota. Karibu sana Devota, akasema Peniela. Nashukuru sana Peniela kwa kunikaribisha tena katika makazi yako. Nafurahi sana na uliponipigia simu na kunitaka nifike hapa kwako. Nilikuwa natafuta sana nafasi ya kuja kuonana na wewe, kuzungumza masuala fulani hivi muhimu sana, na nadhani kwamba itakuwa ni fursa nzuri sana. Ningependa kwanza kukusikia kile ambacho ulichoniitia kabla sijakuelekeza cha kwangu, akasema Devota. Oh, asante sana, akasema Peniela. Kikubwa nilichokuitia hapa ni masuala ya biashara. Nitaka kuzungumza na Melanie, lakini nikaona kwamba nizungumze kwanza na wewe. Kama unavyofahamu, mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana na makampuni mengi na biashara nyingi sana. Nilimuuzia Melanie baadhi ya biashara zangu zilizoko Tanzania, lakini bado ninazo biashara nyingine barani Afrika. Na kampuni ziko Afrika Kusini, Misri, Zimbabwe na kadhalika. Ninataka kuuza makampuni hayo yote. Sitaki kuendelea na uwekezaji wowote ule barani Afrika. I'm done with Africa. Nataka kumpa Melanie nafasi ya kwanza kabisa katika wale ambao nawafikiria kuwauzia biashara zangu, lakini kabla ya kufanya hivyo ninataka kufahamu uwezo wake wa kifedha. Je, au nadhani kwamba anaweza kamudu gharama za kununua makampuni hayo? Wewe ni mtu wa karibu na mfahamu vyema, naona nawaomba tu niweke wazi kama anaweza akamudu basi nizungumze naye, akasema Peniela. Devota akatabasamu. Melanie ni tajiri sana, sidhani kama eti anaweza kashindwa kununua makampuni hayo. Ana fedha za kutosha, na ndio maana hata ulipomtajia bei ya makampuni yale Dar es Salaam hakusita wala hata hakuomba kupunguziwa. Uwezo anao wa kuweza kununua makampuni zaidi kama utapenda kumuuzia, akasema Devota. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nataka kuyaacha makampuni hayo kwa mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kuendeleza. Sitaki kabisa Nimuuzie mtu makampuni alafu eti nisikie eti baada ya mwaka mmoja yamebaki magofu. Na kuhakikisha Peniela, Melanie ana uwezo mkubwa sana wa kununua makampuni hayo. Akasema Devota, na Peniela akapokea simu akazungumza kwa muda kisha akaendelea maongezi. Ukiacha biashara zile nilizokuwa muzia Melanie kule Tanzania, ni biashara zipi nyingine ambazo anamiliki? Akauliza Peniela, na swali lile likaonekana kumbabaisha kidogo Devota. Melanie utajiri wake ni wa kurithi. Wazazi wake walikuwa ni matajiri wakubwa sana na walipofariki katika ajali ya gari, Melanie akaendeleza utajiri wa wazazi wake, akasema Devota. Wazazi wake wanamiliki biashara zipi hapo Ufaransa? Akauliza Melanie. Sifahamu sana mambo ya Melanie, nimekutana naye tu hapo Ufaransa tukawa marafiki hivyo. Mambo mengi sana kuhusiana na biashara zake siyajui bado, akasema Devota akionekana kukwepa kuzungumzia kuhusu biashara za Melanie. Peniela, kwa nini unataka kuuza biashara zako zote za Afrika? Akauliza Devota. Kama nilivyosema, I'm done with Africa. Sitaki tena kuwekeza kule, akasema Peniela. Ni kwa sababu ya kifo cha mumeo? Ndio, hiyo ndio sababu kubwa sana iliyonifanya mimi niichukie Afrika, na ndio maana nataka kuuza kila kitu, sitaki kabisa kurejea tena kule, akasema Peniela. Akaendelea na maongezi mengine tu, na baada ya muda Peniela akasema, Devota, ulisema kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kunieleza na tukiona ni kitu gani hicho? Devota akavuta pumzi ndefu na kusema, nina mpango wa kuweza kuwania urais wa Tanzania, akasema Devota, na Peniela akashtuka sana. Unataka kuwania urais? Ndio, nataka kuingia katika mbio za kuwania urais wa Tanzania. Au umenishtua? Hadi kupata nafasi ya kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania urais si jambo dogo. Ni kweli hicho nilichokisema Peniela, lakini ninao mtandao ambao ndio ambao unao nitengenezea mambo hivyo. Hivyo nahitaji sana pale muda utakapokuwa umefika ninyi wa Tanzania wenzangu mniunge mkono ili niweze kufanikisha ndoto zangu, ndoto yangu. Da, hongera sana kwa kuwa na ndoto kubwa namna hiyo. Uongozi wa nchi si jambo dogo Devota. Inahitaji uzoefu mkubwa sana. Ninao uzoefu wa kutosha. Ninafahamu majukumu ya rais na ndio maana ninaamini kwamba nitaweza. Umewahi kufanya kazi Ikulu? Nilikuwa mkurugenzi wa SNSA, Secret National Security Agency. Hii ni idara ya nyeti sana ambayo inashughulika na usalama wa ndani ya nchi. Kwa kuwa kiongozi wa idara hii ambayo iko chini ya rais Ikulu, kulikuwa ni kama nyumbani mimi. Hapo ndipo nilipo napata nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na kazi ya urais, na ndio maana nikasema kwamba ninaweza kuongoza nchi, akasema Devota. Mara tu Devota alivyotamka SNSA, Peniela akashtuka sana. Matayo alitamka idara wakati akiwa ananieleza kile ambacho kilichomtokea hadi akapotea. Kumbe huyu amewahi kufanya kazi katika idara hiyo. Vile vile Matayo aliniambia kwamba alitekwa na watu wa Mossad wakati wa operation ya kubadilishana mateka kati yao na magaidi wa IS, lakini mpaka leo hii hata yeye hajui Mossad walifahamuje kuhusu mabadilishano hayo. Sasa nimepata picha. Huyu hapa alikuwa ni mkurugenzi wa SNSA na vile vile alikuwa ni wakala wa Mossad. Kama anamfahamu Matayo, basi huyu ndiye ambaye alimuuza Matayo kwa Mossad. Nitafahamu kila kitu leo mimi na yeye. Oh, akawaza Peniela. Kwa nini sasa uliacha kazi hiyo ya ukurugenzi katika idara ya SNSA? Akauliza Peniela. Niliacha kazi ile ili nianze mchakato wa urais. Kwani hapa Ufaransa umekaa kwa muda gani? Na miaka 3 sasa, akajibu Devota. Devota, mimi nimefurahi sana kusikia una ndoto kubwa namna hiyo, eh? Nitakuunga mkono, lakini pale utakapokuwa umechaguliwa na chama chako kugombea, gharama zote za kampeni ni juu yangu mimi. Nitatoa ndege, helikopta na magari kwa ajili ya kuweza kusaidia katika kampeni zako, akasema Peniela. Peniela, nakushukuru mno kwa kunielewa na kuahidi kunisaidia. Sijui hata nikushukuru jana. Usijali, lazima nikuunge mkono mwanamke mwenzangu bwana, akasema Peniela na kuzungumza kidogo na simu, alafu akasema, Samahani Devota, unajua kwamba ninapokea simu nyingi za biashara, hivyo univumilie tu. Ninaelewa Peniela, usijali. Ulisema kwamba uliongoza idara ya SNSA na ulimfahamu mume wangu Matayo Murumbi. Huyo naye alikuwa anashughulika na masuala hayo ya usalama usalama. Akauliza Peniela. Devota akaonyesha mshtuko kidogo. Matayo Murumbi? Akauliza Devota. Ndiyo, aliwahi kufanya kazi na idara yenu? Hapana, hajawahi kabisa kufanya kazi na idara yetu, akajibu Devota. Waliendelea na mazungumzo, alafu Peniela akamtaka radhi Devota, akaelekea chumbani kwake, akachukua simu na kumpigia Peterson Alabreva, mkurugenzi wa kampuni ya wapelelezi wa kujitegemea. Madam Peniela, akasema Peterson. Peterson, mtele tayari naye hapa nyumbani. Vijana wako wameshajipanga? Akauliza Peniela. Vijana wangu wako tayari, atakapotoka tu hapo utajulisha, akasema Peterson. Kisha Peniela akarejea sebuleni alikomwacha Devota, akaenda maongezi kuhusu mambo mbalimbali ya maisha, na kubwa lilikuwa ni swala la Devota kuwania urais. Dakika 40 baada ya Peniela kuzungumza na Peterson simuni, Peniela akamwomba radhi Devota kwamba alikuwa anahitajika ofisini. Wakaagana kwa miadi ya kukutana tena kwa mazungumzo zaidi. Peniela akamsindikiza Devota hadi katika gari lake, wakaagana na kuondoka. Peniela akamtumia ujumbe Peterson kumjulisha kwamba Devota anatoka getini.
Eneo la makazi ya Peniela lilizungukwa na miti mingi na kutoka katika makazi hayo hadi ukakuta barabara kuu ni umbali wa kilomita 1.5 ukipita katikati ya msitu. Walipokaribia daraja katika mto uliokuwa unapita katika msitu ule, wakayakuta magari mawili yakiwa yameegeshwa. Dereva wa gari la Devota akapunguza mwendo. Alipotazama katika kioo cha pembeni, akaona kuna gari nyingine mbili zilikuwa zinakuja nyuma yao pamoja na pikipiki mbili. Kuna kitu kinaendelea pale darajani? Akauliza mlinzi wa Devota ambaye alikuwa amekaa kiti cha mbele. Nashangaa kwa nini zile gari mbili pale zimeegeshwa tu pale darajani? Akajibu dereva. Waliakabili yale magari mawili yaliyokuwa yameegeshwa darajani, wakasimama. Dereva akapiga honi, mara pikipiki mbili zilizokuwa zikija nyuma yao zikafika, na wale jamaa wawili wakachomoa silaha na kuanza kumiminia risasi dereva na mlinzi wa Devota, wote wakafa pale pale. Devota alikuwa anatetemeka mwili kwa uoga. Haraka sana watu wengine sita wakashuka kutoka katika magari, mlango wa Devota ukafunguliwa, akashushwa na kufunikwa mfuko kichwani, akaingizwa katika mojawapo ya magari ambayo lilikuwa limeegeshwa darajani, kisha likaondoka kwa kasi kweli kweli. Maiti za dereva na mlinzi wa Devota zikaingizwa katika gari jingine na kuondolewa pale, kisha usafi ukafanyika eneo lile na kuhakikisha kwamba hakuna hata kioo kitakachoonekana. Mkoba wa Devota ukachukuliwa, simu yake ikazimwa, gari lake likapekuliwa, kisha likasukumwa na kuingia mtoni huko. Baada ya kuhakikisha kila kitu kimekwenda vizuri, wale jamaa wakaondoka zao. Peniela akiwa nyumbani kwake akajulishwa kwamba kila kitu kimekwenda vizuri na akaelekea mahala alikompelekwa Devota. Na wakati wa kwenda kutafuta majibu, yule mwanamke anamfahamu vyema Melania na leo hii atanieleza Melania ni nani hasa. Nilimwahidi Matayo kumtafutia majibu kuhusu Melania na sasa nakwenda kupata ukweli. Akawaza Peniela na kuvua mavazi aliyokuwa amevaa, akavaa suruali ya jinsi na fulana vyote rangi nyeusi, akavaa na kofia nyeusi, akaondoka bila dereva wala mlinzi, akaelekea mahala alikoelekezwa na Peterson kwamba ndiko alikokuwa ameshikiliwa na Devota. Kabla ya kukutana na Matayo Mulumbi, niliwahi kufanya kazi na team SC 41. Ni kazi ya hatari sana nilikuwa naifanya, lakini ni Matayo ndiye ambaye aliniondoa katika maisha yale na nikawa hivi nilivyo leo. Kila nikikumbuka maneno yale niliyokuwa nimemtamkia jana, roho yangu inaniuma sana. Sikupaswa kabisa kumtamkia maneno kama yale. Sijui nitafanya nini kuyafuta maneno yale katika akili yake. Lakini kwa nini niliamua kuchukua maamuzi kama yale jamani? Je, yalikuwa ni maamuzi sahihi? Toka ndani kabisa moyo wangu nampenda sana Matayo na hatutokea mwanaume ambaye nitampenda kama yeye. Akawaza Peniela. Peniela alifika mahala alipokuwa amepelekwa Devota. Ilikuwa ni katika bohari moja kwa kuwa ambalo ilikuwa inaonekana kutelekezwa. Aliingiza gari ndani ya godown hilo akashuka na kupokewa na Peterson. Asante sana Peterson kwa kufanikisha kazi hii hapa kwa haraka sana na kwa ufanisi mkubwa, akasema Peniela wakati akiwa anaelekea katika ofisi ya Peterson. Madam Peniela, kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba vijana wangu hawakuwa na kazi ya kufanya leo na ndio maana wakaifanya kazi ile kwa haraka sana, akasema Peterson. Akaelekea katika ofisi yake akamuuliza Peniela namna jinsi zoezi la kumteka Devota lilivyokuwa limefanyika na kila hatua waliokuwa wameichukua kuhakikisha kwamba wanaondoa kila ambacho kingeweza kuleta matatizo endapo kama uchunguzi wa kuteka kwa Devota ungeweza kufanyika. Peniela akafurahi kabisa na kuahidi kuwalipa mara mbili ya kiasi alichokuwa amewaahidi. Huyu mtu unataka tumfanye nini? Akauliza Peterson. Huyu mtu nataka mniachie mimi mwenyewe, nitashughulika naye. Kuna taarifa muhimu sana ambazo nazihitaji kutoka kwake, akasema Peniela, na kupelekwa katika chumba kilichokuwa na kioo kikubwa. Akamtazama Devota akiwa ndani ya chumba kingine amefungwa katika kiti. Hatujampa mateso yote yale tulikuwa tunakusubiri kwanza ufike, akasema Peterson. Asante sana. Nifungulie mlango nikazungumze naye, akasema Peniela, na kufunguliwa mlango akaingizwa ndani ya kile chumba alimo Devota. Hello Devota, akasema Peniela kwa kitabasamu, akavuta kiti akaketi, akatoa kofia na miwani. Mshtuko aliopata Devota ulikuwa ni mkubwa sana. Alihisi yuko njozini na si kitu cha kweli ambacho alikuwa anakishuhudia eti. No, this is not true, akasema Devota kwamba hii sio ya kweli. It is true Devota. Unachokiona sio njozi, ni kitu cha kweli kabisa. Aliyeko mbele yako ni mimi Peniela, akasema Peniela. Devota akamtazama kwa hasira sana. Wewe ndiye ambaye uliyefanya hivi? Akauliza kwa ukali. Ndio Devota, ni mimi. Kwa nini? Kwa nini Peniela? Nimekosea nini hadi unifanyie kitu kama hiki? Akauliza Devota. Devota, nimekuleta hapa kwa mahojiano na ninakuomba unijibu kwa ufasaha maswali nitakayokuuliza endapo kama utaleta mzaha au kiburi. This will be the end of the road for you, akasema Peniela. Don't threaten me Peniela. Unifahamu mimi ni nani na huna uwezo wa kuweza kuniamuru chochote kile. Kwa taarifa yako mambo kama nimeyapitia na ninafahamu kila kitu na uwezo kabisa kunitishia kunitesa wewe. Peniela, nakushauri Usitaki kuingia katika matatizo makubwa sana. Mimi sio mtu wa kutaka kuingia naye katika matatizo. Ninakushauri tulia na maisha yako mazuri haya, mengine yaache kabisa, akasema Devota. Devota, nakufahamu vizuri ni nani? Nafahamu historia yako, umetoka wapi na hadi umefika hapa, na ninakuhakikishia tu kwamba bado hujawahi kabisa kupitia mateso wewe. Bado hujawahi kupitia mateso na leo utayashuhudia, labda tu ukubali kutoa ushirikiano ndipo utakapojitoa. Lakini kama ukiwa na kiburi basi utazungumza lugha zote unazozifahamu leo, akasema Peniela. Peniela, nani ambaye unataka kuingiza katika matatizo kama haya makubwa? Akauliza Devota. Devota, nataka unieleze kuhusu Melanie Davis. Nimegundua kwamba anashirikiana na kikundi cha gaidi cha IS na wewe kama mtu wake wa karibu lazima jambo hili unalifahamu vizuri sana. Nataka unieleze ukweli, Melanie Davis ni nani? Akauliza Peniela. You go to hell, shetani wa kike wewe, akasema Devota kwa ukali. Huwezi ukaniweka hapa kwa kunihoji maswali. Wewe ni mtu mdogo sana kunihoji mimi wewe. Akaendelea kufoka. Devota, nimekuuliza swali naomba unijibu. Melanie Davis ni nani? Peniela akauliza. Siulize maswali na mpanya mchafu kama wewe, akasema Devota. Devota, nakuuliza Melanie Davis ni nani? Akauliza Peniela. Weka haba, siwezi kujibu swali lako lolote. Please go to hell, akasema Devota. Sawa Devota, tutaona mimi na wewe nani ambaye atakayetangulia kwenda huko unakosema niende mimi, akasema Peniela na kubonyeza kitufe na Peterson akaingia. Naomba niandalie vifaa, akasema Peniela, na Peterson akafungua kabati la chuma. Akatoa vifaa mbalimbali akaviweka mezani. Unahitaji msaada wote ule Peniela? Akauliza Peterson. Huyu nitashughulika naye tu mimi mwenyewe bwana. Ninahitaji watu wawili tu kwa ajili ya kuweza kumshika. Nataka nimuoneshe kweli mimi ni shetani wa kike, akasema Peniela, na Peterson akawaita jamaa wawili wakaingia mle ndani. Peniela akaenda mezani akachukua mkasi wa kukatia vitu vigumu. Devota, hii ni mara mwisho nitakuuliza, Melanie Davis ni nani? Akauliza Peniela. Peniela, narudia kukuonya kwamba usiendelee na mchezo huu hapa, utajuta sana baadaye, akasema Devota. Na Peniela akawaelekeza wale jamaa wawili ambao walikuwa wamejazia miili mkamate Devota wamfunge katika kitanda cha chuma kilichokuwa mle ndani. Devota akanyanyuliwa na kufungwa katika kitanda kile. Melanie Davis ni nani? Akauliza Peniela, na Devota akamtemea mate usoni. Peniela akashika kiganja cha mkono mmoja wa Peniela ambao ulikuwa na vidole vitatu na kwa kutumia mkasi akapita na kidole cha mwisho. Ai! Devota akatoa kelele. Melanie Davis ni nani? Akauliza Peniela. Nitakuwa Peniela, akasema kwa hasira Devota. Peniela akakishika kidole kingine na kukikata. Devota akaendelea kupiga kelele. Who is Melanie Davis? Akauliza Peniela. Devota akaendelea kupiga kelele kubwa na maumivu makali alikuwa anayapata. Devota, nikutasi toka awali kwamba unaweza kuwa ni mwisho wako kabisa kama hautakuwa makini, na narudia tena kukutahadharisha kwamba endapo kama hautakuwa makini huu utakuwa ni mwisho wako. Sina utani na Mungu atanisamehe tu, kwani nitakufanyia kitu kibaya sana. Peterson akamsogelea Peniela kumnongoneza kitu, alafu akafungua ndoo na kutoa chupa yenye dawa ya chumvi. Akaenda kumpaka mahala Peniela alipokuwa amemkata vidole. Devota akatoa kelele kubwa kweli kweli akijaribu kujitoa katika kamba zile, lakini alifungwa barabara. Aliweseka pale akizungumza maneno kama mwendo wazimu vile. Ulisema uogopi mateso na huu hapa ni mwanzo Devota. Nitakuharibu haribu leo. Naomba tafadhali unieleze Melanie Davis ni nani? Akauliza Peniela, lakini Devota hakujibu kitu, akaendelea kulia tu akiwa anaweseka maumivu makali. Devota, nitakumaliza vidole vyako vyote vya mikono na utabaki huna hata kidole kimoja. Malengo yako ya kuwa rais yatakwenda kupotea kabisa. Tafadhali nijibu ili tuyamalize haya mambo, akasema Peniela ambaye alikuwa na hasira kama mbogo. Devota akaendelea kulia. Peniela akashika tena mkasi akakimalizia kidole kilichokuwa kimebakia. Devota akaendelea kupiga kelele kubwa kweli kweli hadi sauti ikaanza kukwama. Devota, nimemaliza kiganja cha kwanza, ninahamia cha pili. Nimekwambia leo nitakufanya ukatili ambao hujawahi kabisa kushuhudia wewe, akasema Peniela na kushika kidole cha mwisho cha mkono mwingine akakikata. Peniela, please, niko chini ya miguu yako tafadhali, usiende kunitesa namna hii. Nimekosea nini hadi unifanyie hivi? Akauliza Devota akiwepo katika maumivu makali sana. Melanie Davis ni nani? Aliuliza Peniela. Nitakwambia Peniela, tafadhali usiendelee kunitesa namna hii, akasema Devota. Nataka unieleze kila kitu kuhusu Melanie Davis. Melanie Davis ndiyo, nataka unieleze ni nani, ana mipango gani nchini Tanzania? Akauliza Peniela. Devota akavuta pumzi ndefu kisha akasema, Melanie nifanye biashara. Ai! Peniela, umeniharibu kwa nini lakini? Akaendelea kulia. Melanie anashirikiana na magaidi wa IS. Wana mipango gani nchini Tanzania? Akauliza Peniela. Devota hakujibu, akaendelea kugumia toka maumivu. Devota, naomba ujibu haraka sana kama siendelea kuharibu, akasema Peniela. Nitakueleza ukweli Peniela, akasema Devota na kuvuta pumzi ndefu mara tatu, alafu akasema, Melanie nimekutana naye. Akanyamaza na kufumba macho kwa maumivu makali ambayo alikuwa anaendelea.
Nimekutana naye hapa Paris na tukawa marafiki. Akanieleza kwamba anataka kuwekeza Afrika Mashariki, akawekeza Tanzania, na ndipo nikawa nimekutana naye na kuja kwako kutaka kununua makampuni yako. Simfahamu kwa undani wala sifahamu kama anashirikiana na magaidi, akasema Devota. Devota, unanidanganya, akasema Peniela na kukibana kidole kwa mkasi. Peniela, usikate kidole tafadhali. Ninachokueleza ni kitu cha kweli kabisa. Sifahamu Melanie, akalia Devota. Peniela, nione huruma basi, unaniumiza bure. Sifahamu chochote kile kuhusu mambo ambayo anafanya Melanie. Nilimsaidia tu kumleta kwako na sifahamu mambo yake mengine. Akaendelea kwamba Devota, unafanya kazi gani hapa Paris? Akauliza Peniela. Devota akawa kimya. Unaishi maisha ya kifahari hapa Ufaransa, unafanya kazi gani? Akauliza tena Peniela na kukibana kidole. Usikate Peniela, nitakwambia. Ninagharamiwa na rais wa Ufaransa, ninamshauri kuhusu masuala ya Afrika, akasema Devota. Ulinieleza kwamba ulikuwa unafanya kazi SNSA. Nikakuuliza kama unamfahamu Mathayo Mulumbi, ukakana kabisa kutokumfahamu. Na kuuliza tena kwa mara nyingine, unamfahamu Mathayo Mulumbi? Akauliza Peniela. Devota, nakuuliza kwa mara ya mwisho, unamfahamu Mathayo Mulumbi? Akauliza Peniela na kuendelea kukibana kidole. Kilichoendelea msikilizaji, ni kukaribishe tu katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 14 ya simulizi hii tamu kweli kweli, iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Imeandikwa na Patrick Sike na kusimuliwa na director Owen, na nakwambia mwisho wa simulizi hii katika msimu wa pili itakuwa ndio mwisho, lakini mwendelezo wake utakuwa ni siri ya jasusi au gaidi. Yaani huyo mtu mmoja unaweza kumuita jasusi, lakini ukimkuta sehemu nyingine utamuita gaidi. Kivipi na aje? Sifa hizi anaanza Habiba Jawad, lakini Habiba Jawad amesema kwamba anakufa na ameahidi kumrithisha mtu anayeitwa Mathayo Mulumbi kuwa ndio mlisi wa kiti chake. Kwa nini namuita Habiba ni jasusi au gaidi? Kwa sababu anamfadhili magaidi, lakini yeye huyo anawaminya magaidi baada ya kujua siri zao. Kama hapa akamtuma Mathayo Mulumbi kuja Tanzania kuangamiza magaidi wote wa IS pamoja na hawa wakina James Kasai. Lakini kule anafahamika kama mfadhili wa magaidi. Jasusi au gaidi ni itakuwa ni msimu wa tatu wa simulizi ya hii ya siri. Yaani tulianza na mpango wa siri, tukaja na siri ya Melanie Chuma, afu tunakuja na siri ya jasusi au gaidi. Unawezaje kukosa simulizi tamu kama hiyo? Lakini hii ya Melanie Chuma tunaimaliza katika sehemu zijazo, kama si 15 basi 16. Tukutane katika sehemu ya 14 kujua nini kiliendelea.